Sasa bwana, unajua katika kuzungumza zungumza na watu kuna jambo moja nilikuwa nalifuatilia sana, hasa hasa watu ambao wamekosewa na rafiki zao au ndugu au mahusiano yao yaliyopita. Unakuta mtu unamuuliza labda fulani alikutendea jambo fulani, umeshamsamehe? Anakuambia mimi nimeshamsamehe, lakini kwa alichonifanyia najua tu ipo siku moja naye atamkuta. Yaani kile kile alichonifanyia mimi naamini ipo siku na yeye atakutana na mtu atamfanyia kama alivyonifanyia. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo sasa nikawa hiyo kauli sijaiacha ipite kawaida, watu wengi wamekuwa wakiitumia, lakini kwa upande wangu mimi sikuiacha ipite kama maneno mengine. Nikasema hebu ngoja niitafakari hii kauli kwa undani, nijue mtu anavyosema kwamba malipo ni hapa hapa duniani au na yeye atamkuta kama alichonifanyia, na kwa anamaanisha nini. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba watu huwa hawasamei kwa 100%, ila wanachosema ni kwamba huyu mtu aliyenifanyia hili jambo baya atalipiziwa kisasi, lakini sio na mimi. Mimi najitoa, lakini naamini ipo siku atalipiziwa kisasi. Yaani kama alinitapeli na ipo siku atatapeliwa. Kama aliniibia ipo siku naye ataibiwa. Kama alinivunja moyo kwenye jambo fulani, labda mahusiano au kwenye kazi, ipo siku na yeye yatamkuta kama alionikuta mimi. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba mtu huyu anakuwa hajasamehe, ila anakuwa amehamisha vita, yani kwamba ile kisasi tuseme amekihamisha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kinachotokea, kama yule mtu bado ana uwezo wa kumuona au kuwasiliana naye, anachofanya ni kwamba anakuwa amesamehe nusu, alafu nusu anasubiria kwamba yule aliyemtendea ubaya na wewe ubaya umpate, ndipo naye anashukuru. Ndio maana kuna mwingine ukuta kama huyo mtu aliyemtendea kosa akatokea akapatwa na ubaya, utasikia anasema unaona kama alivyonifanyia mimi na yeye yamemkuta kama alivyonifanyia mimi, na yeye aone uchungu wake. Sasa kinachotokea kama mtu huyo hatopatwa na mabaya au hatopatwa na yale mambo ambayo wewe alikufanyia, maana yake huyu mtu ambaye anasema amesamehe ila anaamini mtu aliyemfanyia ubaya atamkuta, anazidi kuumia. Yaani sasa mtu amekutapeli sawa, afu ameanzisha biashara. Kwa hiyo unategemea ipo siku naye katika biashara yake atatapeliwa, atapoteza fedha zote, afu atakuwa maskini. Alafu sasa wewe kila ukutana naye unakuta amefungua duka la pili, hajakaa sawa, amesajili kampuni, hajakaa sawa, amenunua gari, anatembea gari, mara anaanza kwenda China, anaanza kwenda Dubai kuagiza mzigo. Kwa hiyo sasa pale maumivu yanakuwa yani maradufu. Kwa mimi ninachokishauri, mtu unapomsamehe wewe msamehe 100%. Masuala ya kwamba yatamkuta si malipo ni duniani, hayo achana nayo kabisa. Yaani kama umeamua kumsamehe mtu, msamehe 100%. Sahau kabisa kwamba aliniibia, nimeshamsamehe. Kama utaendelea kuwa na ukaribu naye, endelea naye. Kama hautaki, bora uache. Yaani kwamba bwana huyu alikuwa rafiki yangu amenitapeli, sasa hivi sitaki urafiki naye, ila nimemsamehe lakini sitaki urafiki naye. Kwa hiyo usijali akutwe na mabaya, aibiwe asiibiwe, mimi hainihusu. Lakini unaposema kwamba unatarajia atalipwa hapa hapa duniani, unatarajia alichokufanyia na yeye atatendewa tena pengine zaidi, maana yake unatengeneza mazingira moyoni mwako, siku ambayo hayo mambo hayatamkuta, atapoendelea kufanikiwa zaidi, maana yake itakutengenezea maumivu, utaendelea kuumia na kuumia zaidi. Jambo la mwisho ambalo nataka kushare na wewe ni kwamba kitabu changu cha Ajira Yangu Mafanikio Yangu tayari kimeshatoka, hiki hapa nikiwa nikiandika. Kitabu kina kurasa 85 tu. Kwa ni kitabu kizuri kwa ajili ya waajiriwa au hata kama wewe ni mwanafunzi wa chuo unakaribia kumaliza chuo, labda una mpango kuomba kazi na kuajiriwa, basi ni kitabu ambacho kizuri, kina sura 9 ambazo zinatoa mwongozo namna ya kuishi na ajira yako mpaka pale utakapoona hauhitaji tena. Kwa ni kitabu kizuri, nitakuwa naendelea kutoa dondoo kidogo kidogo na kujibu maswali kuhusu kitabu hiki. Kwa hiyo unaweza ukajipatia nakala yako. Namba nitaweka hapo, namba ya WhatsApp, naweka namba ya WhatsApp hapo, utaweza kunitumia ujumbe au kunipigia kwa WhatsApp tu, inapatikana kwenye WhatsApp tu, ili uweze kupata nakala yako. Kitabu ni bei ya kawaida kabisa, bei ya kila Mtanzania. Kitabu ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona unatumia 10,000 kuwekeza katika maarifa yako ambayo yatakuokoa au yatakuwezesha kuokoa mamilioni ya fedha. Kwa karibu sana usomee kitabu hiki, ni kitabu kizuri sana, nikiandika kutokana na uzoefu nilioupata na watu niliofanya nao kazi, niliozungumza nao na vitu mbalimbali nilivyoviona katika kazi. Kwa hiyo usichelewe, pia usijali, hii ni hard copy lakini soft copy ipo PDF. Kwa hiyo ni kitabu ambacho unaweza ukaoda hata sasa hivi Na ukakisoma wakati wowote mahali popote, ili hali tu uwe na simu yako ya WhatsApp au laptop au kifaa chochote ambacho kina uwezo wa kufungua PDF. Asante kwa kutazama. Kama hii ni mara yako ya kwanza kwa kutazama video yangu kwenye YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama video imekufurahisha, unaona jambo limekufunza zaidi, basi usisahau kulike. Nje na hapo, sharing is caring. Kwa hiyo unaweza ukashare ili watu wengine waweze kutazama zaidi na waweze kupata ujumbe huu kwamba unaposamehe, samehe kwa 100% na usahau. Usiweke matarajio ya mtu kupatwa na kile alichokufanyia. Hapo utakuwa umesamehe na utakuwa umeulinda moyo wako. Kumbuka, tunatakiwa tulinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyovilinda, kwa sababu huku ndo chemchemi za uzima wetu tunapotoka. Asante na kwaheri kwa sasa.